Wetu ni Mungu wa miaka, Mungu wetu ni Mungu wa siku, Mungu wetu pia ni Mungu wa dakika. Na Mungu anatuhitaji sisi tuwe mawakili waaminifu wa kushika nyakati zake, kwa sababu Mungu hapendi tuishi kwa hasara duniani. Mungu anapenda tuishi kwa faida. Mungu anapenda uwe wakili mwaminifu wa kutumia dakika zake kwa uaminifu, usivuke mipaka yake. Wamama na wababa, jambo kuu asubuhi ya leo kwa somo hili ambalo ninakuletea ni kusali, kuomba, kushukuru. Kuna ufunuo unakuja kwako, tafadhali nipatie masikio tu kwa muda mfupi. Nataka niweze kufundisha kwa neema ya Mungu kusali, kuomba na kushukuru. Mtume Paulo anafundisha kanisa la Filipi namna wanavyopaswa wajue kusali, wajue kuomba, wajue kushukuru. Ibada iliyopita nilipokuwa nafundisha, ninayanukuu yale ambayo nimefundisha kwamba kusali na kuomba ni vitu viwili tofauti. Na hata ukisoma Mathayo sura ya 6 utasoma ukiwa nyumbani, na ile Injili ya Luka, siku moja wanafunzi walimwendea Yesu, wanamwambia tufundishe kusali. Ndugu zangu wapendwa, juu ya kuomba, kama ni kuomba tumeomba sana, na kwenye ibada hii hakuna muongofu mpya au mchanga ambaye hawezi kuomba, kwa sababu katika Ukristo kuna aina nne za malika ya Ukristo. Lika la kwanza wanaitwa waongofu wapya, lika la pili wanaitwa wachanga, lika la tatu wanaitwa wadhaifu, lika la nne wanaitwa wenye uhai. Sasa basi, ninapofundisha somo hili, naomba tu niseme ya kwamba katika kanisa hili letu la Kianglikana hapa Cathedral hatuna waongofu wapya katika kusali, katika kuomba. Kuomba na kila mtu anaomba, akiwa kwenye gari anaomba, akiwa kwake anaomba, kila mtu anaomba. Na hata ungetembea Tanzania yetu, watu wengi wanaomba, kila Mkristo anajua kuomba. Na kama ni kunena lugha makanisani, zimenenwa mno, tumezinena mno, lakini wamama na wababa lugha haziondokagi haraka. Mtu anaweza akawa alishaasi, lakini bado ananena kwa lugha. Sasa basi, ninapofundisha juu ya kusali na kuomba, nimekuambia ni vitu viwili tofauti, lakini mbele kidogo vinakuwa kama mapacha, ni kama pia vinaendana pamoja. Mfano, tunapokutana kwenye fellowship na kwenye ibada, mara nyingi sana tutaanza nyimbo za tenzi au kusifu na kuabudu, unaona, au tukaabudu, tukaabudisha, tukaimba, na tukasikia neno. Na tunaposema tuingie kwenye maombi, kila mtu anaomba. Mama ataomba, kaka ataomba, dada ataomba, na kisha tukisema amen, tunamaliza kwa neema, na kila mtu anachukua Biblia yake anarudi nyumbani. Kule ni kuomba. Lakini kusali maana yake ni nini? Kusali ni ile hali tunapokutana kwenye ibada kama hii, au tumekutana kwa fellowship, au ni mahali pengine penye mkusanyiko wa wana wa Mungu. Tunaposikia mchungaji wetu au mzee wetu wa kanisa au mtu yeyote aliyejaliwa kusimama mbele yetu, aidha ametuhubiri au ametufundisha, na tunaposema sasa tuingie kwenye maombi, tukishaingia kwenye maombi, kama maombi yamechukua muda wa dakika 20, hatutakiwi tuseme amen, tunatakiwa tukae kimya muda wa dakika 20 au dakika 15. Kimya kabisa, kuhisi uwepo wa Mungu, kuwa na nidhamu kwenye ibada, hata kama upo peke yako.
Kama ni mlimani, hata kama ni mahali tu pengine umejitenga, kukaa kimya. Baada ya kumaliza kuomba, unatakiwa ukae kimya. Na ikiwa mchungaji wetu au mzee wetu wa kanisa alikuwa anafundisha jambo kuu ni upendo, unatakiwa ukae kimya uweze kutafakari. Sasa basi, tukishamaliza kukaa kimya, nakupa tu mfano kama nusu saa au dakika 15, tukikaa sasa kwenye viti, mwenyekiti atatakiwa asimame. Jamani, hebu niambieni, baada ya kuomba, tulipokuwa tumekaa kimya muda wa nusu saa, tulipokuwa tunasali, yani ule uwepo wa kukaa kimya ndio kusali. Hebu niambie Neema, umesikia nini? Tushuhudie. Neema atasimama atasema, ukweli, nilipokuwa nimekaa kimya, Roho wa Mungu amenisemesha, nimeona neno la Mungu likinifundisha kuwa na nidhamu. Na mwingine anapokaa na yeye atashuhudia, ukweli, tulipokuwa tumekaa kimya, nimeona Mungu ananifundisha niongeze kiwango cha maombi. Yaani nakupa tu mifano. Leo hii waumini wengi tumekuwa waombaji sana na hatuna muda wa kumsikiliza Mungu. Ndiyo maana ibada kama hii, watu tunapokutana kwenye ibada, mara nyingi hata ungemwambia mtu, hebu tuambie leo mchungaji amehubiri nini, na mtu anashindwa hata kushuhudia. Hata huko gurioni unashindwa kufungua kinywa kumshirikisha Yesu kwa watu, aidha ni bombani, aidha ni kwenye gari. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ni muombaji. Lakini kwenye kusali, ukishamaliza kuomba, usiwe msemaji mbele za Mungu. Unatakiwa uwe na nidhamu, unatakiwa uwe mtulivu. Ninakufundisha maombi haya hata kama ni fellowship au ni wewe mwenyewe. Hakuna mahali ambapo mimi nimewahi sikia Mungu ni kwenye kusali, ni kwenye utulivu. Watu wengi wanaoomba na wakasema amen, wakakulupuka haraka kwa kuwahi, hawawezi kuhisi kile wamefundishwa au Mungu amesema nini juu yao. Mungu alinifundisha vitu hivyo. Haleluya. Punga mkono kanisa namna hii. Tunapoomba, hata ingekuwa ni masaa 3, tukakurupuka na kuondoka bila kuwa na utulivu, hapo hatusali, hapo tupo tu kwenye kuomba. Na wengi waombaji leo wa Kristo hawapati majibu, na hiyo imewafanya watu wengi kuvuka mipaka ya Ukristo wao. Mtu anaweza akakurupuka kwa kujiiba kanisa hili kuu, anaanza kutafuta waombezi makanisa mengine, na kule nako anakoenda hatapata majibu pia, na uko nako anakoenda kwingine hatapata majibu pia. Kwa nini? Kwa sababu watu leo ni waombaji tu, hawana nidhamu ya kutulia mbele za Mungu wakasikia kile Mungu anasema na wao. Lakini kwa sehemu ndogo hiki ninachokwambia, kuomba bila kusali ni kukosa majibu, ni kusumbuka. Maombi yasiyo na majibu ni yale maombi ambayo hayana nidhamu ya utulivu mbele za Mungu. Leo hii hata kwenye ibada zetu ni watu wachache wanaokuja kusali, wengi wao ni waombaji. Anayesali ni mtu mwenye nidhamu. Kwenye ibada kama hii hawezi kutoka kapa, atatoka na kitu. Kibibilia sio vibaya hata ukija ukiwa umechoka, una homa, ni mdhaifu, lakini sio mpango wa Mungu urudi hivi hivi ulivyokuja. Mpango wa Mungu ni kwamba wewe urudi ukiwa umeponywa. Hospitali unaweza kwenda ukiwa mgonjwa na ukarudi mgonjwa, lakini madhabahu hii huwezi kuja ukiwa mgonjwa na ukarudi ukiwa mgonjwa, na majibu yako wakati mwingine hutaguswa kwenye utosi. Ni kwa njia tu ya kukaa kwa utulivu, ukasikia mhubiri au mwalimu kwa kujifunza, utajikuta hata kwa njia ya sifa unatoka ukiwa.
Umeponywa kifua. Na mimi nataka tunitoe unabii kwamba leo kuna watu wanaponywa hata bila kuombewa. Na si watu wanaoponywa hapa tu, hata huko makwao utakuta hali ya hewa imebadilika. Kama kuna kitu ambacho hakiko sawa huko kwa biashara, kwa ndoa, kwa uchumi, lakini kwa uaminifu huu uliokuwa nao hapa, hakika natoa unabii, utakuta mambo yamejibiwa. Fika kwa yule brother, aisee kaka, unajua katika ukoo wetu bwana, jana tulikuwa tunasema habari zako, yaani katika watu wenye moyo bwana, wewe mtu aisee, wewe mtu, yani wewe ndio, yani kila mtu huwa unamsaidia. Yule kaka akicheka anamwambia tafadhali brother, naomba nilinde kidogo hata 20,000. Unanipata eh? Hebu angalia, huyo ni mtu wa dunia, hajaokoka. Tekniki anazoingia nazo kwa watu wa ulimwengu. Kwa hiyo tunapokwenda katika madhabahu ya Mungu, hata ukiwa peke yako, iwe ni chumbani kwako, iwe ni barazani kwako, hebu jaribu kufanyika mtu wa sala, kusali. Unapoenda kwa Mungu, nenda kwa utulivu. Huwezi tu mwambie Bwana Mungu tafadhali nisamehe Bwana. Mungu kwa nini hunisamehe? Sinakuja kweli. Natoa tu mifano ya kawaida tu, mifano ya kawaida tu. Unapoenda kwa Mungu lazima umwambie hakika wewe ni Mungu, kabla ya umilele ulikuweko, mawingu yamefanyika kwa ajili yako, mwezi na nyota ni kwa ajili yako. Angalia ulimwengu, tumepata ukombozi kwa ajili yako, lakini mimi niko hapa ni kwa neema, sina wema wa kutosha mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mungu nikumbuke. Unaonaje hiyo sala? Si unaona eh? Unampa Mungu sifa. Kwa hiyo sasa ukishampatia hizo sifa, unakaa kimya, umsikilize na yeye. Na katika kusikiliza Mungu kuna mambo matatu. Kwanza, anaweza kukuletea maono. Lakini kabla ya maono pia Mungu anaweza akakupatia ufunuo, ukasikia sauti. Lakini wote hatuwezi kuwa na ufunuo na wote hatuwezi kuwa na maono. Mungu wetu ni Mungu wa neno. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atakusemesha kwa neno. Utashangaa neno ambalo huwa unaliona ni kawaida, ghafla unaona kuna kitu kinakusemesha, na ghafla hauwezi kutoka tena ukiwa na hiyo hali, utatoka ukiwa wa tofauti.